Sikuwaita wala sikuwaalika, lakini huwezi kufukuza. Nikaanza kuzungumza nao kwa ufupi, lakini baadaye akanipigia mkuu wa wilaya kwa ajili ya kwenda ofisini pale, kuna vitu vya kujadiliana, lakini baadaye kuna mambo tulikubaliana kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kwenda kukagua kivuko chetu kile cha Songo Songo ambacho wanamalizia kufanya ukarabati. Baada ya hapo tukaenda tena Tumbuju huku kuonana na baadhi ya viongozi. Sasa hivi naonana na nyinyi hapa, lakini baadaye tunakwenda kwenye michezo kule Utende. Kwa hiyo ratiba kidogo imekuwa ndefu, tumewachelewesha. Tulisema angalau saa 5 saa 6 tuweze kuzungumza ili kunako saa 8 muweze kuanza safari za kurudi. Kwa hiyo mtuwie radhi kwenye eneo hilo. Ndugu zanguni, mimi nimewaita kwanza tuje kufahamiana. Inawezekana wengine leo ni mara ya kwanza unakutana ana kwa ana na naibu waziri. Tunaelewana vizuri? Kunawezekana wengine ni mara yenu ya kwanza kukutana hata na mbunge tu. Hamjawahi kukaa na mbunge hivi na ana kwa ana. Unaweza kufikiria ngoja niende nikajaribu ile ngozi ya naibu waziri. Hii inakuwa ni kama binadamu wa kawaida au inakuwa tofauti? Umenielewa? Kumbe ni binadamu tu wa kawaida, sio? Kwa hiyo hii leo itawajengea confidence kwamba bwana, kumbe unaweza ukakaa na naibu waziri, ukakaa na mbunge, ukakaa na kiongozi yoyote ukazungumza naye. Tunaelewana? Kwa hiyo kwanza mimi nimewaita tuje kufahamiana, lakini pili nimewaita kuja kuwashukuru, sawa? Lakini la tatu mimi nimewaita kuja kuwapa neno la faraja. Maisha haya bila kukaa na kufarijiana hayaendi. Kwa ndugu zangu, kwanza mimi nimewaita la kutambuana, tumepata kutambuana. Ndio maana hapa nikasema angalau kila mtu ataje jina na tujue hapa yanako tokea. Tumetoka almost Tanzania nzima, tumesafiri maili nyingi sana huko tulikotoka. Leo hii tuko Mafia, sababu Mafia ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumefahamiana vizuri, lakini kipekee nimewaita kuja kuwashukuru. Kuwashukuru, mnasoma Morogoro huko ninyi wenyewe kwa hiari yenu, wengine ni mara ya kwanza mnafika Mafia, wengine ni mara ya kwanza kupanda meli, tunaelewana? Wengine ni mara ya kwanza kuishi sehemu ambayo imezungukwa na maji, ambayo huwezi kujua kama maji yakikasirika kule kitu gani kitatokea. Tumeelewana? Lakini mmediriki, mmethubutu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru. Lakini mmekuja hapa pamoja na hayo magumu yote, mmekuja kuwa equip vijana wetu, mmekuja kuwaongezea thamani vijana wetu, mmekuja kuwaelimisha vijana wetu, mmekuja kufanya jambo kubwa sana kwenye mustakabali wa maisha ya vijana wetu, ya watoto wetu ambao ni viongozi wetu wa baadaye. Hili ni jambo kubwa sana kwetu, hili haliwezi kufutika katika mioyo yetu, lakini hili jambo mlilokuja kulifanya ni sadaka kubwa. Leo kutokana na constraint ya muda sitaweza kuzungumza sana, lakini hapa mimi kichwani hapa na hadithi kadhaa na mistari kadhaa ya Biblia na mistari kadhaa ya Qur'ani, yani nina vitu vingi kuhusiana na swala la nini la elimu. Ni sawa na kile ambacho tumefanya nini mlichokitoa. Tunaelewana? Kwa hiyo mmefanya sadaka kubwa ndugu zangu, ni nyinyi wenyewe tu kwa ajili ya nafsi zenu, kwa ajili ya maisha yenu, lakini kwa ajili ya ndugu zenu ambao ni Watanzania wenzenu. Sasa sisi kama viongozi tuna kila wajibu wa kuhakikisha kwanza tunawashukuru, lakini kwa kuhakikisha vile vile angalau tunaweza kukaa pamoja na kujadili baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye nimepewa dhamana ya kisiwa hiki, mimi ndo mwakilishi wa hao wote waliokuweko huko, wawe wazazi, wawe watoto, wawe walezi. Mimi ndo spika yao, nabeba changamoto zao na kuzipeleka kule kunako stahiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawashukuru, lakini vile vile tunawakaribisha Mafia. Tunawashukuru, lakini tunafanya nini? Tunawakaribisha Mafia. Karibuni sana. Hapa ni Mafia, sehemu ambayo tunaamini sana kwa wale wageni ni sehemu salama. Jana nilikuwa naongea na OCS, alikuja kunitembelea hapa usiku. Yeye alivyoambiwa analetwa Mafia alitaharuki kidogo, lakini sasa hivi ana kama miezi miwili mitatu hivi amekuta kwamba Mafia ni sehemu salama, watu wake ni waelewa, wastaarabu, Wasiopenda vurugu, lakini ni watu ambao ukikaa nao ukiwashauri wanashaurika. Ndicho alichokuja kugundua mwishoni. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zanguni, karibuni sana, karibuni sana. Dhamana hii tuliyoibeba ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza akili za binadamu ni sehemu ya kuumba. Tunaelewana? Sisi wazazi tunamzaa mtoto, sio? Tunamzaa mtoto na kumnyonyesha na kumlea na kumfundisha vile tunavyoweza kumfundisha, lakini hatumalizi. Sehemu fulani ya uumbaji wa ubongo tunawachia nyinyi nani? Walimu. Kwa hiyo mtoto anakuja shule akiwa hamna kitu anajua, si ndio? Kama mimi amfundishe shule za msingi, sio? Hamnafundisha shule za msingi? Hamfundishi shule za msingi. Lakini can you imagine, nena mtoto wangu ana miaka 4. Sasa juzi ninakaa naye ana miaka 4. Juzi ninakaa naye anaweza kuandika. Ndio nimemtania tu, baba, hujui kusoma. Akaniambia we we we, sijui kusoma mimi. Nani kasema? Lete lete peni. Samiri we. Lete lete hiyo peni yako. Nikachukua peni nikampa. Unaona? Akaniambia lete na notebook. Tena akasema notebook. Nipe notebook. Akaandika jina lake pale. Hivyo hivyo anachanganya herufi hii huku kubwa huku ndogo, lakini kaandika jina lake complete. Akaandika jina la baba, akaandika jina la mama na baadaye akanisomea na akasema hii ni S, hii ni A, hii ni M, hii ni kitu ambacho mimi binafsi siwezi. Tunaelewana? Mimi nilikuwa na vijana wangu wa kwanza wale Asha pamoja na Umu Kuruthumu wakiwa wadogo wadogo, nikawa nawafundisha mwenyewe, najitahidi kufundisha. Fundisha siku ya kwanza A B C D, siku ya pili A B C D, siku ya tatu A B C D, siku ya nne fika. Sasa mama, juzi nimekufundisha, jana nimekufundisha, sasa leo ni jukumu lako uniambie hii hapa ni nini, aelewe. Bakora. Unaona? Kumbe watoto hawafundishwi vile bwana. Mama yako anambia utaniulia watoto, hiyo sio kazi yako, niachie mimi mwenyewe. Naonyesha yani uzito wa kazi ya nini? Ya ualimu. Yaani kutoka mtu from knowing nothing kuenda kwenye knowing everything. Sio kazi rahisi. Ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inatakiwa kuenziwa, ni kazi ambayo inatakiwa kutukuzwa, ni kazi ambayo inatakiwa kusifiwa. Na hiyo ndio mnafanya nyinyi. Mimi nimeingia form 1 sijui chochote, sio? Sawa? Naanza pale what is physics, molecule, sijui molecule, sijui nucleus, sijui kitu gani. Tunaelewana? Mambo makubwa makubwa kabisa, lakini ulianzia wapi? Ulianzia huku chini. Kwa hiyo kipekee tuwapongeze, tuwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuhakikisha kwamba mnatengeneza akili za binadamu. Nimezungumza hapa kakangu billahi kwamba sio watu ni nini amesema wajinga, hafundishiki, sio umesema nini? Ehe, hakuna akili mbovu, lakini kuna akili ambayo isiyofanywa mazoezi. Umenielewa? Na wanasema repetition make someone genius. Tunaelewana vizuri? Ndio kazi ambayo mnafanya jiji kila siku, kurudia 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 kurudia. Kwa hiyo sisi ndugu zanguni, mmetufanyia jambo kubwa, mmetufanyia jambo kubwa, jambo lenye thamani kubwa sana, na hii linathibitishwa kwenye vitabu vyote vya dini, linathibitisha hiyo. Kwenda kwenye Biblia kule imezungumzwa kabisa, mshikeni sana elimu wala usimwache aende zake. Ukija huku kwenye Qur'ani huku kuna aya kibao zinazungumza habari za nini? Za elimu. Lakini elimu ndio iliyomtofautisha Mwenyezi Mungu na malaika, si ndio? Mwenyezi Mungu siku moja aliwaita malaika, unaona, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa ataj'al fiha man yufsidu fiha wasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Inaendelea hiyo sura mpaka mwisho huko, tunaelewana vizuri eh? Lakini muktadha wa aya hizi kwamba siku moja Mwenyezi Mungu aliwakusanya nani? Malaika, akawaambia mimi nitapeleka duniani nani? Khalifa, nitapeleka kiongozi huko duniani. Malaika wakampinga Mwenyezi Mungu, Kama Mwenyezi Mungu, una sababu gani utapeleka kiumbe kitakachomwaga damu, kitakachokwenda kufanya uharibifu? Sisi tunakuabudu, tunakutukuza, kuna haja gani ya kufanya jambo hilo? Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lam ma la ta'lamun, mimi nayajua msio yajua. Jibu lilikuwa ni hilo tu. Tunafahamiana vizuri eh? Mwenyezi Mungu anajitofautisha yeye na malaika, viumbe vitukufu hivi, kwa sifa hii moja ambayo ni nini? Ni elimu. Maana akamwambia mimi najua msiyoyajua. Sisi tulizo hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa wale ambao wanaojua na wasiojua? Hawalingani. Kwa Mwenyezi Mungu anajitofautisha yeye na hawa malaika kwa sifa moja tu ambayo ni nini? Ni elimu. Baba Adamu akaumbwa, akawekwa siku moja mbele ya malaika, akawaita tena malaika, akamwambia nitajieni vilivyopo mbele yetu. Akasema malaika, sisi sio wenye kujua kile ambacho hatujafahamishwa. Baba yetu Adam akaitwa pale mbele, ndio taja. Akataja, bwana, hapa ndo Morogoro, hapa sijui Gairo, hapa sijui Kibaigwa, hapa sijui wapi. Tunaelewa vizuri eh? Akasema hivyo Pemba, wapi wapi. Ah. Sasa bwana, huyu bwana ametaja, nyinyi mmeshindwa kutaja. Sujudu li Adam, fasajadu ila ibilisa aba wastakbar, wakasujudu malaika wote, lakini Ibilisi yeye akafanya nini? Akakaidi, akavunja amri na akatakabali, akafanya kiburi tu, hakusujudi. Mnaelewa? Tunafahamu vizuri. Ukenda kwenye falsafa ya aya hizi, kwa nini malaika walimsujudia Adam? Umeelewa? Kwa nini malaika walimsujudia Adam? Walimsujudia Adam kwa sifa hii ambayo ni nini? Elimu. Maana yake kilichofanya malaika wamsujudie Adam baada ya Adam kutaja na wao kushindwa kutaja tu. Tunaelewa vizuri? Na malaika wanatofautishwa na binadamu au wanatofautishwa na baba yetu Adam kwa sifa moja tu ya nini? Elimu, ambayo nyinyi ndio mnasimamia jambo. Kwa hiyo mnaweza mkaona thamani ya kitu ambacho nyinyi mnakiratibu na kukisimamia, mnaratibu na kukifundisha huko kwenye vitabu vya enzi na enzi, ambayo mimi na wewe hatujulikaniki kama tutakuja duniani, karne kwa karne zinazungumzwa habari hizi. Kwa hiyo hajapatapo binadamu kupewa duniani kitu kilichokuwa na thamani zaidi ya nini? Ya elimu. Elimu hii ndio inatengeneza ustaarabu wa binadamu. Elimu hii ndio inatengeneza maono ya binadamu. Elimu hii ndio ambayo inatofautisha binadamu na viumbe vingine. Umeelewa? Vinginevyo tungekuwa kama mbwa, kama paka tu. Umeelewa? Alikuwa anasoma juzi Mheshimiwa mwenyekiti hapa Ashraf alikuwa anasoma ile aya ambayo sabihisma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawa. Alisoma vizuri kabisa. Tunaelewana vizuri? Bila hayo, yani sisi alisema, yani binadamu na sokwe mtu hawana tofauti yote zaidi ya 2%. Tunaelewana? Vinginevyo leo sokwe mtu angepewa zile 2% tungegombana naye kwenye madaladala kwamba naye anaenda Kariakoo na barua kuomba kazi, kwa sababu unachofanya wewe na anaweza kufanya tu. Tunaelewana vizuri? Lakini Mwenyezi Mungu akamuondolea sehemu kwamba yeye anaweza kupata elimu. Nadhani naeleweka vizuri. Kwa ndugu zangu, tunatoa tu mifano ya thamani ya kitu ambacho mnafanya nini, mnakwenda kukisimamia au mnachokisimamia, thamani yake na ubora wake kwenye maisha ya binadamu hapa duniani, hata huko tunakokwenda. Tunaelewana vizuri eh? Mshawahi kusikia hadithi hii kwamba usingizi wa mwalimu au usingizi wa mtu aliyesoma ni bora kuliko ibada.